Nisamehe Baba sehemu ya pili. Karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Nisamehe Baba. Simulizi yenye kisa cha kweli katika maisha haya, simulizi iliyojaa upendo, uongo pamoja na manyanyaso. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Anayetuelezea kisa hiki ni kijana anayefahamika kwa jina la Moses Pesa Mbili. Sehemu iliyopita tuliishia pale ambapo Moses tayari ameshamchukua baba yake kutoka huko mkoani Kigoma na kuja kuishi naye jijini Dar es Salaam ili amtunze kulingana na maradhi ambayo yalikuwa yanamsumbua baba yake mara kwa mara. Na Moses alifanya hivyo ni kwa sababu yeye alikuwa na uchumi mzuri, hivyo aliamini kwamba anaweza kumudu gharama zote za kumlea baba yake. Baba yake Moses kwa mara ya kwanza alifurahia maisha yake akiwepo pale nyumbani kwa mtoto wake Moses. Lakini kadri siku zilivyokuwa zikizidi kwenda, babake Moses huyo akawa anapoteza matumaini, akawa anapoteza furaha kabisa ya kuwepo pale nyumbani. Mara nyingi alikuwa akijifungia peke yake chumbani, huku akionekana ni mtu mwenye msongo wa mawazo. Moses alijaribu kumpeleleza babake ni kitu gani ambacho kilikuwa kinapelekea mpaka kuwa katika hali ile, lakini jibu pekee ambalo babake alikuwa anampa ni kwamba amemkumbuka marehemu mke wake. Lakini Moses alipojaribu kumuuliza mke wake ni kwa nini baba yake yuko katika hali ile, mke wake pia naye alijibu kwamba naye hajui chochote, kwa sababu amejitahidi kufanya kila njia ili kumweka baba yake katika hali ya furaha na hali ya kawaida, lakini imeshindikana. Mara zote huwa akibaki hapo nyumbani amekuwa ni mtu wa kujifungia chumbani peke yake. Moses anasema baada ya kuona hali ya baba inazidi kubadilika, basi ikabidi nianze kufanya uchunguzi mwenyewe. Ikabidi nianze kufanya uchunguzi mdogo mdogo ili nijue ni kipi ambacho kinamsibu baba. Baba yeye mwenyewe nilimuuliza akakataa. Pale nyumbani kulikuwepo na binti wa kazi, lakini pia naye nilikuwa nikimuuliza alikuwa anajibu kwamba hakuna chochote kibaya ambacho kinaendelea dhidi ya baba. Mtoto wangu Christian bado ni mdogo, ana umri wa miaka 5. Lakini mtoto huyu kuna wakati ambapo alikuwa anajaribu kutaka kuniambia kitu, lakini kulingana na umri wake alishindwa kuniambia kitu ambacho alikuwa anataka kuniambia. Nilikuwa najisikia vibaya sana. Mara nyingine nilikuwa nayakumbuka yale maneno ya kakangu kwamba alivyoniambia kwamba mke wangu hawapendi ndugu zangu pale nyumbani, na kila ndugu zangu akija pale nyumbani basi huwa anawapa masharti ya kukaa pale nyumbani. Basi mara zote nilikuwa nikimsisitiza mke wangu kwamba ajitahidi kujua baba ni kipi ambacho anakitaka. Japo na mimi nilikuwa naendelea kujitahidi kumpeleleza baba ni kipi ambacho kinamsumbua, lakini baba yangu hajawahi ongea kitu chochote. Mara zote baba yangu nakumbuka alikuwa ananiambia kwamba mtoto wangu, kama furaha yako yuko katika ndoa, basi mimi sina budi kuingilia furaha yako. Nyie endeleeni kupendana wewe pamoja na mke wako. Mimi hapa sina shida yoyote. Lakini nilizani kwamba hali ya hewa itanipendeza nikija kukaa huku jijini Dar es Salaam, lakini unaona dhahiri kwamba hali ya hewa ya huko hainipendezi hata kidogo. Kwa hiyo nahitaji tu kurudi kule nyumbani. Naamini na ndugu zako wengine watakuja kunisaidia. Nikamwambia baba yangu, kwa nini lakini baba? Kwa nini unanifanyia hivi? Mbona kila kitu kizuri nakupatia? Mbona kila kitu ambacho unakihitaji nakupatia? Matibabu nakufanyia kwa wakati. Ni kipi ambacho kinakukosesha raha? Au upendi mtoto wako mimi niwe na furaha? Baba yangu akaniambia, hapana kijana wangu. Mimi naipenda sana furaha yako kuliko kitu chochote kile. Hivyo usijisikie vibaya eti kwa sababu nimeamua kurudi mkoani. Hata usijali mtoto wangu. Mimi katika maisha yangu yote nimezoea kuishi maisha ya upweke. Kwa hiyo we niache tu mtoto wangu. Kama shida yoyote itatokea, basi ndugu zako wengine watakuwa tayari kunisaidia. Nikamwambia babangu, japo sijui kipi nimekukosea kwako, ila msamaha ni bora kuusikia kabla sijatambua kosa langu. Hata kama ukinihukumu kwa sasa ni sawa. Na sasa hivi babangu umenibebesha msalaba ulionizidi kiwango. Moyo wangu upo kwako babangu. Ndio maana unanifanya nikose raha kwa wewe kutokuwa na raha. Ninaumia kila nikienda kazini na kukumbuka kwamba baba yangu nimekuacha hapa nyumbani ukiwa huna furaha. Niambie, au mke wangu kuna kitu ambacho anakufanyia unaogopa kuniambia? Baba yangu akaniambia, hapana kijana wangu.
Mke wako hajanifanyia kitu chochote kibaya, kila kitu ananifanyia kizuri, na kila kitu ambacho huwa mnaongea basi huwa ananiambia na ananiwasilisha vizuri tu. Nikamwambia oh, lakini baba mimi sikumbuki kama kuna kitu ambacho tumezungumza na mke wangu kuhusu wewe. Zaidi zaidi huwa tunaongea kuhusu maendeleo yako na ni namna gani ya kuweza kuirudisha afya yako katika matibabu yaliyo bora. Baba akaniambia hayo hayo maongezi ambayo huwa unaongea na mke wako ndio ambayo ananiletea, ni kwa sababu wewe unanionea aibu mimi kuniambia. Nikamwambia sawa baba, lakini mimi sijapendezewa kwa wewe kurudi kijijini. Sijapendezewa kabisa wewe kurudi mkoani. Hapana, utatakiwa kuishi hapa, au kama unajihisi utakuwa mpweke, basi nimwite mdogo wangu Asma ili aje akupe kampani hapa nyumbani. Baba akasema hata haina shida. Unajua mtoto wangu, familia yako bado ni ndogo sana. Hutakiwi kujaza ndugu kuliko familia yako ulioijenga wewe mwenyewe. Maisha yako hapa unatakiwa kuishi wewe pamoja na mke wako na mtoto wenu. Hiyo ndo familia yako mtoto wangu. Kwa hiyo usijipe majukumu mengine ambayo hautaweza kuyavumilia. Nikamwambia baba, mbona kipato changu kinaruhusu hata kukaa na familia nzima, hata kukaa na familia yangu nzima, nikimaanisha wewe pamoja na ndugu zangu wengine. Mimi pesa kwangu sio tatizo, eh? Furaha yangu baba ni kukuona wewe ukiwa na furaha. Baba akaniambia haina shida kijana wangu, ipo siku nitakwambia ni kwa nini nakwambia haya. Basi baba akaniacha pale sebuleni kisha akaondoka akaelekea chumbani kwake. Kiukweli maneno yale yalizidi kuniumiza moyo wangu. Mke wangu akatoka jikoni na kuja pale sebuleni kuungana na mimi. Kisha akaanza kunifariji kwa kuniambia kwamba mume wangu Moses, huenda baba ana uzee pia unamsumbua, kwa sababu nilisikia kwamba watu wakianza kuzeeka sana hata akili huwa zinarudi utoto. Kwa hiyo tumchukulie tu vile baba anavyokuwa kwa sababu ya umri wake. Hata mimi naumia sana kuona unateseka kwa ajili ya baba yako, na mimi nimejaribu kufanya kila njia kuweza kumrudisha baba katika hali yake ya usawa, lakini naona ni kama inashindikana. Lakini kwa kuwa sisi ni watoto tusikate tamaa. Nikamwambia sawa mke wangu, lakini moyo wangu bado haujaridhika na majibu ya baba yangu. Sijui kwa nini anataka kunifanyia hivi. Eti ananiambia kwamba hali ya hewa ya hapa jijini Dar es Salaam imemshinda, anataka kurudi mkoani Kigoma. Mke wangu akaniambia, anasemaje baba? Kwa nini lakini anaamua kufanya hivyo? Kwani daktari si amesema atulie? Daktari si amesema awe na muda mzuri wa kupumzika? Si unajua baba akienda kule mkoani ataanza kutaka zile shughuli zake ndogo ndogo za kwanza kulima, ataanza kujichosha tena. Hebu usimkubalie bwana akarudi nyumbani. Nikamwambia ndio hivyo mke wangu, yani sijui hata baba ni kipi ambacho kinamsumbua akilini mwake. Au ndugu zangu wameanza kumpa maneno ya kejeli ya kumuumiza moyo wake hadi kuanza kusita kuwepo hapa. Mke wangu akaniambia sijui, lakini hao ni ndugu zako. Mimi siwezi kuingilia mahusiano ya ndugu kwa sababu nyinyi ni ndugu, mimi ni mke tu, mimi ni mpitaji. Nikamwambia haina shida mke wangu, ila nitahakikisha nitafanya kila njia niweze kugundua ni kipi ambacho kinamsumbua baba yangu. Mke wangu akaniambia sawa mume wangu, haina shida. Nikamwambia sawa basi twende tukapumzike. Lakini akili yangu bado ilikuwa inawaza juu ya swala zima la baba yangu, ni kwa nini yupo katika hali ile. Lakini kuna wakati akili nyingine ikawa inanijia kwamba kuna wakati mtoto wangu Christian alitaka kuniambia kitu, lakini mama yake alikuwa anamzuia. Hata yule binti wa kazi inaonekana kuna jambo zito ambalo alikuwa anahitaji kuniambia, lakini alikuwa anaogopa kuniambia. Nikasema basi nitaanza na huyu binti wa kazi kidogo kidogo mpaka niujue ukweli. Asubuhi ilipofika, baba yangu alisisitiza swala lake lile lile la kwamba anahitaji kuondoka. Nikamwambia baba, kwa nini? Mbona haraka hivyo? Baba yangu akaniambia kwamba kijana wangu, kama hutataka niondoke kiamani, basi nitatoroka katika nyumba yako, kwa sababu nimekwambia kwamba mimi sijazoea kuishi mazingira mazuri kama haya. Nimezoea kuishi maisha yangu ya kawaida kabisa. Hata mimi pia nimewalelea katika maisha yangu yale yale ya kawaida. Sijawalelea maisha mazuri kama haya. Kwa hiyo maisha mazuri kama haya mimi sijazoea. Wewe kwa kuwa ni kijana na upo na familia yako, basi endelea na maisha yako mazuri. Mimi nahitaji kurudi nyumbani. Nikamwambia baba, sawa, mimi nisikukwaze, nitakurudisha nyumbani, lakini itabidi kwanza niongee na kaka ili tujadiliane ni namna gani ya kufanya. Baba akaniambia sawa, haina shida. Basi nikampigia kakangu simu. Kakangu alipopokea tu nikamwambia, bwana, Baba hataki tena kukaa hapa nyumbani, anasema amepakumbuka sana nyumbani kwake, na ukizingatia dokta amesema ili apone vizuri ni lazima awe na muda mzuri wa kupumzika. Kwa hiyo nimejaribu kumshawishi sana aendelee kukaa hapa, lakini baba amekataa kabisa. Sijui hata tunafanyaje kaka. Kaka yangu akaniambia, "Oh, ni halali. Nilikwambia kwamba mke wako hahitaji sisi ndugu zako kukaa hapo nyumbani, na wewe hausikii. Na unajua fika kwamba baba huwa sio mtu mlopokaji, na baba huwa hapendi kuvunja furaha ya mtoto wake hata siku moja. Huenda kuna mambo mengi ambayo mke wako anamfanyia baba hapo nyumbani yanamuumiza sana, na imefikia kipindi baba ameshindwa kuvumilia. Nilikwambia mdogo wangu, hebu mchunguze vizuri huyo mke wako, asikupe upofu kwa kigezo cha mapenzi, upendo wa kweli, maneno ya mahaba yaliyojaa unafiki. Mke wako ni mzuri mbele yako mdogo wangu, mke wako ni mnyenyekevu mbele yako mdogo wangu, lakini wewe tunakwambia unaona ni kama sisi tunaingilia katika maisha yako. Haya, hapo sasa hujui ni kipi ambacho amemfanyia baba hadi kufikia hatua ya kutaka kuondoka. Akati baba kwa moyo wake wote alikubali kukaa na wewe maisha yake yote, na ulikubali kwamba utamtunza baba katika hali yoyote ile. Imekuwaje sasa baba anataka kurudi nyumbani? Nikamwambia kaka, mimi sijui chochote bwana, na mke wangu hayupo hivyo unavyomfikiria. Mbona hata binti ya kazi hapa nyumbani ananiambia anaishi tu vizuri yeye pamoja na baba. Nimejaribu kumuuliza hata mtoto wangu mdogo, naye pia anasema anaishi tu vizuri. Kaka akaniambia, acha ujinga mdogo wangu, wewe muda mwingi haushindi hapo nyumbani, unaondoka asubuhi saa 12 unarudi saa 3 usiku. Ni mambo gani ambayo utayabaini hapo nyumbani? Nikamwambia hamna bwana kaka, utakuwa unamsingizia mke wangu. Mke wangu hayupo hivyo unavyomfikiria. Kaka akaniambia sawa, haina shida, ila ipo siku utajutia na utakumbuka haya ninayokuambia. Mke wako aendelee tu kukupa upofu kwa kuto kuyaona yale mabaya yote anayoyafanya. Endelea kuona upendo mbele yake, endelea kuona mapenzi mazito mbele yake, lakini jua kwamba ukweli ndio huo. Basi ninachokuomba, naomba tu nirudishie baba yangu, huyo mke wako asije akampa sumu baba. Nikamwambia sawa kaka, nimekuelewa, nitamrudisha baba kama anavyotaka. Kaka akaniambia sawa. Basi mimi nikamwaga baba nikaelekea kazini, lakini baba akaniambia kwamba nimekwambia nahitaji kurudi nyumbani, wewe unataka niendelee kukaa hapa. Ni kwa nini lakini Moses? Umeanza kunikosea adabu siku hizi, si ndio? Kwa hiyo mimi babako siku hizi sina kauli. Mwenye kauli ni mke wako. Kwa sababu kila nikikwambia kwamba nirudi nyumbani, unasema umeshauriana na mke wako kwamba amekwambia mimi niendelee kubaki. Naendelea kubaki hapa nafanya nini? Unajua kabisa sijazoea kukaa mimi. Maisha yangu yote nimezoea kufanya kazi na kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo. Nikamwambia baba, kama unataka kujishughulisha na shughuli ndogo ndogo, basi nikufungulie kibiashara kwa ajili ya kuweza kupotezea muda. Akaniambia hiyo biashara utanifungulia huko nyumbani nikiwa Kigoma. Nikamwambia sawa baba, nimekuelewa, nitafanya hivyo. Basi nakumbuka siku moja, ilikuwa ni mida ya usiku nikiwa narudi nyumbani, kuna tukio moja ambalo lilinishangaza sana. Wakati nafungua mlango, nilimwona baba akiwa ameshika mkanda huku amesimama, na pale chini kwenye kiti alikuwa ni mke wangu akilia akisema, naomba nisamee baba, naomba usinipige baba, nisamee, nisamee babangu. Basi nitamwambia tu mume wangu akuruhusu uondoke, naomba nisamee babangu. Baba alikuwa amesimama amenipa mgongo. Mimi sikujua ambacho kinaendelea pale. Nilichokiamini ni kwamba baba alikuwa anampiga mke wangu. Basi ghafla nikakimbia pale na kumsukuma baba pembeni na kuanza kumfokea baba. Kwa nini unampiga mke wangu babangu? Kwa nini unampiga mke wangu? Yaani mimi tangu nimuoe huyu mwanamke sijawahi mpiga hata mara moja. Sijawahi sogeza hata kidole katika mwili wake kwa ajili ya kumpiga. Wewe ni nani na umepata wapi mamlaka ya kuweza kumpiga mke wangu? Baba yangu akaniangalia kisha akaniambia, Moses, una uhakika hicho unachokiongea? Una uhakika na hicho unachokisema kwamba mimi nimempiga mke wako? Eh? Nikamwambia babangu, unaniambia nina uhakika kati kila kitu nimekiona mimi baba. Nimeona kabisa umeshika mkanda huku ukiendelea kumpiga mke wangu na mke wangu analia kweli. Kwa nini lakini? Nikamwambia mke wangu, ina maana mke wangu hichi ndicho ambacho baba huwa anakufanyia siku zote. Mke wangu akaniambia ndiyo mume wangu, mimi nilikuwa naogopa kukwambia kwa sababu niliogopa kufarakanisha familia yako, kwa sababu uliniambia kwamba unampenda sana baba yako na upo tayari kumpoteza baba yako kwa sababu baba yako ni kitu chochote katika maisha yako. Hichi ndicho ambacho huwa ananifanyia mume wangu kila siku ukiwa unaondoka. Huwa ananipiga na ananiambia kwamba atakuja kunifanyia kitu kibaya ambacho sitakuja kukisahau katika maisha yangu. Na siku zote ananiambia kwamba yeye ni baba yako tu na anaweza kufanya chochote kile.
Mimi na wewe tuweze kuachana. Kwa hiyo kwa kuwa naogopa kukupoteza mume wangu, nimeamua tu kukubali haya mateso ambayo babako ananipatia. Nikamwambia baba, kwa hili sikubali. Kwa hili sikubali. Ndio maana ulikuwa unasema kwamba unataka kurudi kijijini. Haya, nimekubali. Kesho asubuhi kusanya kila kilicho chako, uondoke. Sitaki kabisa ujinga wa namna hiyo. Hata kama ni mzazi, ni mzazi gani ambaye ubebeki? Nimekubembeleza sana uendelee kubaki hapa ili tuitunze afya yako, lakini umepata mamlaka ya kwanza kumpiga mke wangu. Umepata ujasiri gani wa kuushika mwili wa mke wangu, wa kuweza kumpiga mwanamke ambaye nampenda kuliko kitu chochote hapa duniani? Baba akaniambia, sawa mtoto wangu, mimi siwezi kubishana, wewe amini kile ambacho nakisikia na kile ambacho unakiona. Asante sana. Hata sitaki kuisubiri hiyo kesho. Mimi naomba niondoke tu muda huu. Nikamwambia sawa, ondoka, nenda tu. Baba akaniambia sawa mtoto wangu, nilikuwa naomba unipe nauli nikalale hata nyumba za wageni. Nikamwambia kwa jinsi ulivyomfanyia mke wangu, siwezi kukupa hata senti 100 yangu. Wapigie simu hao watoto zako wakupatie pesa ya kukurudisha huko kwako Kigoma. Baba akaniambia, ni kweli mtoto wangu unachokiongea? Ni kweli hicho unachokifanya? Umesahau kwamba mimi ni baba yako. Umesahau kwamba mimi ndiye niliyekusomesha hadi kufikia katika hatua hii. Umesahau kwamba nimeumia sana, nimepata madeni mengi sana, nimepambana sana kwa ajili ya kukusomesha mtoto wangu mpaka umefikia katika level uliokuwa nayo hii leo. Mimi leo ni wa kumpiga mke wako. Umesahau kwamba hata wewe pia una wadogo wa kike, wadogo zako hao wa kike. Hata siku moja sijawahi inua mkono wangu kuwapiga watoto hao wa kike. Huyu mke wako si sawa na mtoto wangu. Kwa nini nimpige mke wako ambaye ni sawa na mtoto wangu wa kike? Unajua fika sio kawaida yangu mimi kumpiga mtoto wa kike, lakini amini hicho unachokiamini. Mke wangu akadakia, kwa hiyo baba unataka useme mimi nakusingizia, wakati mume wangu hata yeye pia ameshuhudia kile ambacho umenifanyia. Lakini pembeni alikuwepo mtoto wangu, alikuwa akishuhudia kila kitu ambacho kinaendelea pale. Basi baba akaniambia, sawa kijana wangu, sawa Moses, asante kwa malezi yako ndani ya hizi siku chache nilizokaa hapa. Nimefurahia maisha, sijawahi kukaa maisha mazuri kama haya. Muda wote ndani ni kiyoyozi, hujui mchana wala usiku, muda wote kwako mwanga unawaka. Lakini nikupongeze kwa kuwa na mke mzuri, mke mnyenyekevu, mke mwenye adabu, mke ambaye nimempiga mimi babako bila hatia yoyote. Asante sana mtoto wangu. Sawa, hata hiyo pesa ambayo nimekuomba usinipe. Nitawapigia hao ndugu zako wengine ambao umeniambia niwapigie, watanipatia tu pesa. Naamini kipato chao ni cha chini, lakini huwa wanaiona thamani yangu mimi baba yao. Wanajua kabisa mimi baba yao sina chochote kitu, lakini huwa wanapambana kadri wawezavyo wanitumie hata shilingi 1000. Lakini hata mimi huwa nafurahi sana kwa sababu pesa ile huwa inatoka ndani ya mioyo yao. Unajua mtoto wangu, ni bora kupata 200 ya halali kuliko milioni 2 isiyokuwa ya halali. Asante sana kijana wangu. Basi baba akaingia chumbani kwake kisha akakusanya nguo zake, akawa anatoka kidogo kidogo. Yule binti wa kazi alimwangalia babangu kisha akaniambia, lakini kaka, hivyo unavyofanya sio vizuri kakaangu. Samani, wewe ni bosi wangu, nipo tayari hata unikate mshahara wangu wa mwezi, lakini usimfanyie hivyo, huyo ni babako. Basi kwa kuwa kesho kutwa anapokea pesa yangu, basi nilikuwa naomba hiyo pesa yangu mpatie baba. Nikamwambia, hivi kati ya wewe na mimi ni nani baba yake? Yule binti akaniambia, ni wewe kaka. Nikamwambia, sasa wewe kimekuuma nini? Kwa hiyo umefurahi sana kuona babangu anampiga mke wangu na umekaa tu hapa, hata kusema uchukue simu unipigie hakuna chochote. Na ndio maana huwa kila siku nikikuuliza kwamba ni kipi ambacho kinaendelea hapa nyumbani haujibu chochote. Kumbe unajua kabisa manyanyaso ambayo anayapitia mke wangu kutoka kwa babangu. Yule binti akaniambia, sawa kaka, haina shida. Mimi nilikuomba tu hiyo pesa kwa uzuri, na huyu ninayemsaidia ni babako. Unamfukuza usiku huo ni saa 4, hujui huko nje atakutana na mangapi mabaya. Vipi kama atakutana na vitu vibaya, babako akakutana na jambo baya, ukasikia wewe mtoto wake mwenye uwezo wa kumsaidia umemfukuza na umemfanyia kitu hicho, utajisikiaje? Nikamwambia, na wewe usiniingilie katika maisha yangu, hebu nitokee hapa. Yule binti badala ya kutoka, yeye alitoka nje. Nafikiri alitoka nje kwa ajili ya kumsubiri baba. Basi baba baada ya kutoka, yule binti moja kwa moja alimsindikiza baba yangu. Sijui huko waliongea mambo gani, lakini alitumia muda mrefu sana mpaka kurudi ndani. Baada ya kurudi ndani nikamuuliza, huyo mzee umempeleka wapi? Yule binti akaniambia, kaka, mimi nimemsindikiza tu mpaka hapo nje, lakini babako anatia sana huruma kaka.
Mke wangu akaniambia, alafu wewe saizi naona na wewe umeanza kuwa na kauli humu ndani. Unapata wapi ujasiri wa kuingilia maongezi ambayo tunazungumza sisi mabosi zako? Kwa hiyo wewe ulikuwa unapenda hapa anachonifanyia babake, si ndio? Yule binti akaniangalia kisha akamwangalia mke wangu, kisha akasema, samanini mabosi zangu, mnisamee sana. Siji kurudia tena tabia hii niliyoionyesha mbele yenu, kwa sababu pesa hii ambayo naifanyia kazi ndio ambayo naitegemea kwa ajili ya kuisaidia familia yangu. Kwa hiyo siko tayari kuweza kupoteza kibarua changu eti kwa sababu ya changamoto za familia yenu ambayo hainihusu. Samahani sana mabosi zangu. Nikamwambia sawa, nimekusamehe. Basi mida kama ya saa 5 hivi usiku kaka yangu akanipigia simu. Akaniambia, Moses, umepatwa na nini? Ni mdudu gani ambaye amekupanda kichwani kwako? Moses, umemfukuza baba usiku huu tena bila hata kumpa senti 5. Moses, una uhakika kwamba baba kampiga mke wako? Nikamwambia ndio kaka, nina uhakika 100% kwa sababu mimi natoka kazini nakuta mke wangu analia, tena analia kilio cha maumivu makali. Kufika ndani nakuta baba ameshika mkanda anaendelea kumchapa mke wangu. Kiukweli kaka, mimi sijaweza kuvumilia hali hii. Unajua na huyo mzee wako amekaa muda mrefu bila kuwa na mke, kwa hiyo hajui maumivu ya mke. Siwezi kukubali mwanamke wangu akaonewa eti kwa sababu ya baba. Baba ni baba na mke ni mke. Kama alinisomesha, huo ulikuwa ni wajibu wake wa kunisomesha. Huo ni wajibu kwa baba kumsomesha mtoto wake ili apate misingi na elimu iliyo bora. Hata mimi nitamsomesha mtoto wangu Christian ili aje kuwa baba bora na mwenye kipato kizuri, atakuja kunisaidia mimi baba yake, na mimi baba yake sitakuwa na tabia mbovu kama za baba yangu kumpiga mke wa mtoto wangu. Kaka akaniambia sawa, sawa mdogo wangu, endelea kuwa na pesa zako, endelea kuwa na mke wako mzuri, endelea kuwa na kila kitu kizuri kwako, lakini nakuhakikishia kwa hicho ulichokifanya umekosea sana na utakuja kukijutia. Umemfukuza babangu kama mbwa, baba yako mzazi aliyepambana kwa jua na mvua ili kukusomesha wewe, kukuweka katika mazingira mazuri uliyokuwa nayo. Leo hii unamuona kama takataka, mbwa asiyefaa kitu chochote, si ndio? Haina shida mdogo wangu. Kaka alikata simu, aliongea kwa hasira kali sana, lakini yote hayo niliyapotezea ni kwa sababu moyo wangu ulikuwa umebezi kwa mke wangu, nikiamini kwamba mke wangu alikuwa anaonewa. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya pili wa simulizi yetu pendwa inayokwenda kwa jina la Nisamehe Baba. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii inayokwenda kwa jina la Nisamehe Baba.